Maombi ya usiku na ulinzi kabla ya kulala. Tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata tupate wokovu ulio tayari. Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 5. Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari. Mungu ni ulinzi wetu. Mungu ni nguvu zetu. Mungu ni msaada wetu. Mungu ni mwokozi wetu. Tunalindwa na nguvu za Mungu kwa maana yeye ni mtetezi wetu. Maombi ya usiku ni dawa. Maombi ya usiku ni moto. Maombi ya usiku yanaweza kubadilisha matokeo aliyoyaandaa adui katika maisha yako. Hivyo unaweza kuibadilisha siku yako kwa kufanya maombi ya usiku kabla ya kulala. Anza kwa kumshukuru Mungu kwa kukupa kibali cha kufika majira haya. Wako wengi walitamani kufika kama wewe, lakini wameshindwa kufika. Wengine wamepokea taarifa mbaya, wengine wako hospitali, wengine wanapitia situation ngumu, lakini Mungu amekupa neema. Hata kama kuna mahitaji yako unahitaji, Mungu hajajibu kwa wakati, bado anabaki kwa Mungu. Mungu habadiliki kwa lawama za kibinadamu. Mungu habadiliki kwa sababu hajakujibu na kukupa kile unachokitaka. Mungu anabaki kwa Mungu, lakini ikumbuke kwamba Mungu ni mtenda maajabu. Mshukuru tu Mungu. Mwambie Mungu, wema na fadhili zako zimekuwa pamoja nami. Wewe ni mwema. Wakati mwingine Mungu umenitendea mengi hata ambayo sijaomba. Mungu nakushukuru kwa kuniepusha na hili na lile. Mkono wako ulio na nguvu uliweza kunitetea, uliweza kunilinda. Baba, sijasahau wema wako na fadhili zako. Matendo yako ni makuu mno katika maisha yangu. Mungu nakutukuza. Pokea sifa na utukufu, maana ni wewe unayenitetea, ni wewe unayenipenda. Kuna wakati watu walitukataa, watu walituacha, walitaka tuone tutaangukia wapi. Wengine wakahesabu hatua zetu ili waangalie ni wapi tutaanguka, ili waweze kucheka na kufurahi. Lakini Mungu kukubali adui zetu wakapata furaha kwa ajili ya anguko letu. Mungu ulitulinda na kututetea. Baba, wewe ni mwaminifu maishani mwetu. Hata ningesema Bwana nitangaze sifa zako na matendo yako yaliyokuwa makuu, ningepewa kitabu chenye mfano wa bahari niandike yale uliyoyafanya maishani mwetu. Baba, bahari yote na dunia yote isingeweza kutosha kwa yale ambayo unayafanya maishani mwetu. Mengine hatujakuomba Mungu unatupatia, mengine hatujataka Mungu unatujibia. Baba, tuseme nini mbele zako? Wewe ni Baba, wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu mtoshelevu, hapana Mungu mwingine. Nami sitasujudu wala kusalenda kwa Mungu mwingine, nitaanguka kwa Mungu mmoja, Mungu mwenye nguvu, Mungu uliyeniokoa, Mungu uliyetuweka katika kusudi lako, Mungu uliyeruhusu tuzaliwe si kwa hasira yako, bali kwa nafasi ya upendo uliojaa neema na rehema kwa njia ya mwanao Yesu Kristo, ambaye katika yeye tumepewa thamani na kuwa wenye haki mbele zako katika jina kuu la Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru. Usiku wa leo uwe usiku wa manukato. Usiku wa leo uwe usiku wa sifa. Usiku wa leo uwe ni usiku ambao Bwana linakutukuza. Mtukuze Mungu sasa usiku wa leo. Mwambie Mungu, wewe ni mzuri. Umetenda mema maishani mwangu. Umefanya mambo mengi. Hakuna kitu Mungu anapenda kutoka kwako kama kumsifia. Kama mwanadamu katika kusifiwa anaweza kukupa hata vitu ambavyo alikuwa hajapanga kukupa, kwa sababu katika sifa kuna mengi yanaweza kuleta furaha. Mungu, wewe ni mzuri. Mungu, wewe ni mwenye nguvu. Hujawahi kushindwa. Matendo yako ni makuu sana. Mungu unapendeza maishani mwetu. Mungu unafaa sana. Hata sijui ni kuimbia wimbo gani, lakini wewe ni mfalme wa amani, ni Mungu mwenye nguvu. Nakushukuru Bwana kwa ajili ya usiku wa leo. Nakushukuru Bwana kwa ajili ya kibali cha kunipa, kwa ajili ya neema ya kunipa Roho Mtakatifu ambaye yuko ndani yangu. Ninajivunia kwa sababu katika shida, katika changamoto, umesema kwa neno lako Bwana ya kwamba kadhalika Roho naye hutuombea, kwa kuwa sisi ni wadhaifu, hutusaidia udhaifu wetu kwa kuomba tena kwa bidii kubwa na kwa kuugua isivyoweza kutamkika. Roho wa Mungu, asante kwa sababu umenifanya niwe karibu na Mungu. Na kutukuza Mungu Baba kwa kunipa lugha ya kinywa cha kiroho, kunipa lugha mpya, lugha ya Roho Mtakatifu. Hata sasa Bwana, usiku wa leo ninakuazimisha kwa ndimi, na kuazimisha kwa ndimi, na kuazimisha kwa ndimi, na kuazimisha kwa ndimi, na kuazimisha kwa ndimi. Pokea ndimi mpya mahali unaponisikia. Pokea ndimi, pokea ndimi, pokea kuomba kwa ndimi, pokea kuomba kwa lugha, pokea kuomba kwa lugha mpya. Nguvu ya Bwana iwe juu yako usiku wa leo. Bwana akung'alishe, Bwana akupe wepesi, Neema, akupe nguvu ya maombi. Mahali ulipokuwa unashindwa kuomba, pokea nguvu ya maombi, pokea nguvu ya kuomba usiku wa leo. Omba, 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 jitie nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu. Kila vizuizi vya kuomba vinakuachia. Madhabahu za giza zilizokuwa nazuia usiombe zinakuachia. Endelea kuomba, jisogeze mbele za Bwana. Wingu limefunguka, wingu limefunguka, anga limefunguka, anga limefunguka. Sogelea uwepo wa Bwana, sogelea neema ya Bwana, achilia moyo wako mbele za Bwana. Bwana anataka aseme na wewe. Utaona kujazwa na nguvu, utaona mikono yako inatetemeka, utasikia uwepo mpya, maana nguvu za Bwana ziko juu yako. Uwepo wa Bwana yuko mahali hapo, uwepo wa nguvu za Bwana, malaika wa zamu, malaika wa moto, kituo cha Bwana kiko juu yako sasa, kiko juu yako sasa. Usiku wa leo wale maadui wanavyopigwa, usiku wa leo wale wanaopigana nao wanavyopigwa, usiku wa leo Bwana anatenda jambo jipya, Bwana anakufanya upya, Bwana anakutetea, Bwana anakuosha, Bwana anaondoa aibu kwako na kukuvika heshima yako. Mambo uliteseka, yako mambo ni aibu kwako, kuna mambo unahitaji, utaona Mungu anakupa kibali. Pokea kibali kwa jina la Yesu. Rikata paradia masaya rasa katama yederia, kwa jina la Yesu. Iko nguvu ya Bwana juu yako. Jehova Nisi, Jehova Shalom, Adonai Erigibo. Baba, ninakusihi kwa neema yako, mwenye nguvu uliye mtoshelevu, shuka juu ya mtu huyu, mtetee wako maadui wanapigana naye. Bwana, ukawe vita kwake, ukawe Bwana wa vita kwake, ukawe mtetezi kwake, katika jina la Yesu Kristo. Mungu Baba, tunasema asante kwa usiku wa leo. Asante Bwana kwa ulinzi unaofanya juu yetu. Naachilia ulinzi kwa familia, naachilia ulinzi kwa watoto, naachilia ulinzi kwa ndugu, naachilia ulinzi kwa maono, naachilia ulinzi kwa mahitaji, naachilia ulinzi kwa kila ambalo Bwana umechipusha, likawe na nguvu mbele zako, likawe na ulinzi mbele zako, katika jina kuu la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa kibali na usiku mzuri. Baba, tunajiachilia mbele zako, tutunze Bwana, vitanda vyetu vikawe madhabahu ya baraka, ukaseme nasi kwa njia ya ndoto. Tunakataa ndoto mbaya, roho za vitisho vya usiku, madhabahu za hofu na uoga, na zikataa ndani yako. Pokea ujasiri, pokea ulinzi. Damu ya Yesu Kristo iwe juu yako. Mkono wa Bwana wenye nguvu na kuokoa uambatane nawe kwa jina la Yesu, amen. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Naamini Mungu amekuhudumia kwa maombi haya. Unatamani uendelee kupokea maombi mengine kila napotoa, nimekuwekea namba ya WhatsApp, unaweza kuwasiliana nami kwa namba hiyo. Lakini pia unaweza kutembelea YouTube channel kwa kuandika Mwombezi Pastor Godwin Ndelwa au Maombi ni Dawa. Lakini pia unaweza kutembelea TikTok kwa kuandika Pastor Godwin Ndelwa. Utakutana na maombi mengi, mengine huenda nimeshindwa kukutumia kwa sababu moja au nyingine. Nahudumia watu wengi. Kuna wakati nashindwa kujibu message za watu kwa wakati, lakini naomba univumilie, maana mimi ni binadamu. Hata wasaidizi wangu kuna wakati wanajibu, inafika mahali si kila mmoja anapata kutimiziwa au kujibiwa kwa wakati. Najua kuna wengine sijawajibu kwa muda mrefu, lakini usikate tamaa, bado nakuombea, bado niko pamoja na wewe. Mungu akutie nguvu, Mungu akupe wepesi na akupe ushindi kwa jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.